Mpira, hasira tu, expectations zake na vile anafikiria na vile amepoteza, na FC ni timu ya fans.
Aha. Aha.
Sasa hataki pressure from fans, hataki kuweka pressure kwangu.
Aha.
Hivyo ndio vile ulikuwa.
Hivi leo tuseme Matano, manake
Na baada ya kuhojiwa, nikirudi dressing room tena akanifuata, akanitukana,
aha. Akakufuata kule kule.
Mara nyingine
akanitisha.
Eh.
Sasa kama natishwa kwetu, usalama wangu uko wapi na mzungu?
Hivi niulize Bwana Matano, manake umekuwa kwenye tasnia hii ama masuala haya ya kabumbu kwa muda mrefu. Hii pressure ambayo maana timu inapopoteza ama inapopata ushindi, kama wakufunzi wao mnaweza kuistahimili kivipi?
haswa kocha anayepoteza mechi.
Kushindwa sio kitu mtu utarajia kwa akili yake.
Naam.
Ni ngumu sana kuihold. But kimpira, kama mtu umecheza mpira kama mimi, naelewa.
Mhm. Mhm.
Na coach nimekuwa kwa mpira miaka mingi, naelewa. Wewe kama umeshindwa na umeshindwa kihaki, una haki ya kukasirika ama kukasirika kocha mwingine.
Mhm.
Wewe angalia makosa yako ilikuwa nini, na pengine hiyo makosa yake yeye ndiye the cause, because hiyo time ali waste hiyo, pengine hiyo ndio time tulipata chance ya kuscore.
Mhm. Maanake wakati ambapo alifanya kupoteza poteza muda pale
Ni alitaka draw. But nafikiri ni mtu ana ego ile kiburi.
keyboard fulani.
Anaona yeye yuko juu, anafanya ni mzungu na yuko FC na FC na fans, so he can provoke anybody, anaweza provoke coaches wote. But mimi nimepitia hizo vitu.
Maanake umekuwa kwenye kabumbu kwa miaka mingi.
Mtu hawezi ni provoke na
Na niulizaje kama kuna ile kamati ambayo inaangazia ile nidhamu ambayo inatumika pale uwanjani na kuna adhabu ambayo inapeanwa kwa wakufunzi ambao ama wachezaji ambao wanafoka foka maneno ovyo ovyo pale uwanjani.
nafikiri ni tabia yake. Nimemwona kwa muda.
Maanake si mara ya kwanza. Maanake nakumbuka kwamba kuna wakati vile vile mwanahabari alimuuliza swali akamuuliza vivyo hivyo.
Nimemwona kwa muda na aheshimu wenzake.
Aha. Mhm.
Na football inataka heshima. Coach kwa coach tunaweza kuwa tofauti kwa opposite side, but kazi yetu ni moja tu.
Mhm.
Tunataka tuheshimiane, na pia kwa vocal and arrogance iweze saidia sana.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba iwapo umepoteza mechi tujifunze kukubali.
Ushapoteza, kubali, tafuta njia nyingine.
Aha. Aha.
Kuna game zingine, sio hiyo ulikuwa mwisho wa mpira.
Ni points 3 peke yake zimeenda.
Utafungwa leo, utafungwa kesho, utaenda. Tumefungwa mara ngapi sisi?
Aha.
But huwezi complain because umefungwa ama uanze kutukana mtu ama ufanyie nini.
Mhm. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba lugha hii tuweze kuzingatia nidhamu na vile vile kutumia lugha chafu tuondoe uwanjani.
There's no need. Unajua nani alisema, mzungu alisema dying horse kicks hard.
Aha.
Pengine sasa siku hiyo alikuwa horse, alikick hard because alikuwa anadai.
Because kwa hivyo akaona kwamba mechi hiyo ingemfaa sana, sio? Maanake unajua kwamba sasa hivi wanaketi katika nafasi ya 5 wakiwa na alama 48. Iwapo wangepata ushindi vile vile wangekuwa katika nafasi ya pili hiyo.
Yes, ndio.
Oh, kwa hivyo kidogo tunaona kwamba ilimponza sana mechi hiyo kupoteza.
Naam, Chingwe alikasirika sana kupoteza mechi ile.
Najua kwamba si kwamba kupoteza tu mechi ile ila muathiri, maanake unajua kwamba ligi inaelekea ukingoni.
Kidogo kidogo inamsepetuka. Na kocha, kabla tutoke hapo kwa huyu Mbelgiji, nimeona umesema kwamba utamchukulia hatua. Kivyako wewe ni hatua gani unaona kama utamchukulia? Hasa hapo vile alisema yani unatumia zile yani black magic juju. Ni hatua gani utamchukulia maeneo hayo?
Unajua kitu ya kwanza, kama natumia juju ni vizuri, ndio choice yangu. Yeye alijuaje natumia juju na yeye hatumii?
Iwapo kama kwa hivyo iwapo unatumia juju pia atumie juju.
Pia tumia juju.
Sasa alijuaje natumia juju? Ya pili,
Naam.
sababu pengine alijaribu yake ikashindwa, yangu ikakuwa strong. That's why alijua hivyo. So ni vizuri kusema kitu unaweza fafanua na umeona nikifanya saa hiyo wewe mwenyewe na macho yako, na kuambia public because natumia juju, I'm not a coach.
Mhm. Mhm.
Si expect kuwa tunaweza cheza tushinde team na bao ifungwe na tumecheza 17 passes together plus ya Ya bao ni 18.
Bao. Ile shot ya bao.
Then basi juju nitazidi kutumia kama ndio hivyo inaweza fanya kazi hiyo.
Iwapo naamini kwamba unatumia juju. Lakini kwa upande wako ni vijana wanajipanga sawa sawa.
Kama alisema mimi I don't believe in techniques and tactics. Mimi na believe kwa juju na mimi ni mtu wa juju na tumecheza mpira aina hiyo, basi juju itaendelea kufanya kazi kama inaweza fanya.
Kwa hivyo tuseme kwamba juju imetumika mwaka hii miaka yote, maana yake taji hili mmeeleza kutetea mara 12. Kwa hivyo ni juju imetumika ama ni vijana wamejituma?
Yaani ni kama nataka kusema kwamba Matano alianza kutumia juju mwaka 2009 alipotoa ligi na Sofapaka.
And then hiyo baadaye.